Haleluya. Kwa Petro akamwombea yule dada Tabitha au Dorcas, akainuka akiwa mzima. Alikuwa amekufa. Maandiko yanasema alikuwa amefanya nini? Amekufa. Ehe. Alafu
akampa mkono akamuinua.
Akampa mkono akamuinua.
Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane,
akawaita wale wajane wote na wacha Mungu pale wote, kama njooni. Ehe.
Akamweka mbele yao hali yu hai.
Akawekwa mbele yao akiwa hai.
Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa.
Unasikia? Ehe.
Watu wengi wakamwamini Bwana.
Unasikia? Unaona conclusion inapokwenda? Ni kwamba mwisho wa yote watu wanapaswa kumwamini nani? Mungu. Mungu. Miujiza inatendeka kwa watu mbalimbali, uponyaji mbalimbali. Je, hao watu wanamwamini Mungu? Popote muujiza wa Mungu ali hai, lazima watu wamgeukie Mungu wao. Yaani kama hawatamgeukia Mungu wao, maana Mungu hatendi mambo kwa fashion, hutenda kwa sababu. Na sababu yenyewe ni hii, anataka kuabudiwa. Anataka kuabudiwa. Anataka kuabudiwa. Anataka kufuatwa. Anataka kueleweka. Anataka kujulikana. Ndio sababu kuu. Sio sisi, sio nijulikane mimi fulani, hapana. Ni kweli ukiomba watasema aliomba ni fulani. Hiyo ni kweli. Lakini sababu kubwa ni yule Mungu aliyefanya. Maana sio kwa uwezo wako. Umewezeshwa kufanya. Ukafanya kwa niaba ya Mungu ukiwa mbele ya watu, ndio watu wakamwona Mungu na kumtafuta Mungu. Wewe unaye Mungu atakutumia hilo eneo. Ukitumika hilo eneo, hakikisha unawaambia wale watu kuhusu Mungu alikutuma. Hakikisha kabisa ujiweki mbele wewe. Hakikisha unamweka Mungu mbele kwamba yeye ndiye aliyefanya, sio wewe. Kwamba wamwabudu yeye Mungu ali hai. Hiyo ndio sababu kuu. Huyu Petro kamuinua mama huyu.